Kwa hivyo kila mmoja awe na utulivu, kwa sababu washiriki wapo, tukiamini kuwa mashindano yapo. Sasa hivi tutamkaribisha kwenu mtu ambaye amesafiri kwa gharama tena juu ya anga kwa ajili ya kuja kuhudhuria mashindano haya. Hataki kuwa ni mwenye kuyatazama kupitia runinga wala ni mwenye kusikia kupitia vyombo vya habari vinavyoweza muhabarisha kupitia kusikia. Anataka ayashuhudilie mwenyewe kwa macho yake. Huyu ni imamu wa msikiti mkubwa kabisa katika jiji la Nairobi, Masjidul Jami, Sheikh Jamaluddin, na kuomba usimame usalimie Waislamu na walillahi alhamdu, udhihirishe mapenzi yako na kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Furaha kubwa kuweza kuhudhuria katika musabaka itakayokuwa insha Allah Jumapili hii. Na leo nilipokuja na yule mshiriki kutoka Kenya, waliniambia Sheikh, umekuja na mshiriki? Nikasema la, nimekuja na mshindi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tushindaneni katika khairi, na mimi namtakia kijana wangu, sio? Ama kuna makosa ndugu zangu? Hamna makosa, sio? Lakini hivyo hivyo kila aliyehifadhi ameshinda, kweli uongo? Kila aliyehifadhi ameshinda. Mimi sina mengi ya kusema, ila nitakomea kwa hadithi moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba malaika, na mahali malaika wanapopatikana panapatikana khairi nyingi, kweli uongo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza ya kwamba kuna malaika wa Mwenyezi Mungu wanazunguka barabarani na vichochoroni. Kazi yao ni moja tu. Malaika wameumbwa kila moja na kazi yake, lakini kuna malaika maalum kazi yao ni kuzunguka barabarani na vichochoroni na njiani, wakitafuta sehemu ambapo Mwenyezi Mungu anapotajwa dhikrullah, na dhikri bora ni Qur'an al-Karim, kweli uongo? Sasa mmoja wao anapoona mahali ambapo watu wamekusanyika, Mwenyezi Mungu anapotajwa, huitaja halumu ila hajatikum, huitaja njooni, njooni, yale mliyotafuta basi tushayapata, njooni, wanaitana. Wale malaika wakawazunguka wale waliokuwa katika hii kikao hicho, wakawa ni wenye kuwafinika na mbawa zao. Rahma ya Mwenyezi Mungu ikashuka na sakina ikapatikana. Na rahma ya Mwenyezi Mungu ikipatikana katika sehemu, basi mjue ya kwamba panapatikana khair. Ikiwa ni mtu mgonjwa, Mwenyezi Mungu humpa afya. Ikiwa ni dhiki, Mwenyezi Mungu humfariji, kwa sababu sote tutaingia peponi kwa rahma zake. Ikiwa pepo hatuingii ila kwa rahma zake, je, dunia hii tutafaulu bila rahma zake? Hapana. Kwa hivyo mkitaka rahma ya Mwenyezi Mungu, hudhurieni sehemu ambapo Mwenyezi Mungu anapotajwa, na hakuna sehemu bora kama sehemu ambapo Qur'ani Mwenyezi Mungu inaposomwa. Na wenye kusoma siku hiyo si watu ambao waliohifadhi juzu mbili juzu tatu, ni watu waliohifadhi kitabu chote cha Allah iko katika kifua chao. Mwanzo namuomba Mwenyezi Mungu ahifadhi na macho za watu, kwa sababu sote hapa tunataka tuwe katika wale ambao waliohifadhi Qur'ani. Kuna hadithi moja Sheikh alitaja katika mimbar akasema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja katika hadithi iliyopokea katika Jami' at-Tirmidhi, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba mtu ambaye hana Qur'ani katika kifua chake ni kama nyumba bovu. Sasa wewe jiulize, huku ndani umebeba nini? Na kama hujabeba Qur'ani, kwa nini usiwapende waliobeba Qur'ani ukawashajiisha? Kwa sababu kuja kwenu mnawashajiisha. Na tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tupate rahma zake leo na kesho na kesho kutwa. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Shukran Sheikh Jamaluddin kwa nasaha nzuri na uwito mzuri kabisa wa kuwataka watu waweze kufika kwa wingi katika uwanja wa Mkapa siku ya Jumapili kwa ajili ya kuonesha kushiriki pamoja na washindani hawa waliokihifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takbir! Takbir! Tak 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 takbir!
Tunaona mitambo ikoje, iko katika mazingira salama. Ayo, kwamba jua na mvua na kimbunga na chochote kisikuzuie kuja katika uwanja kuishuhudia Qur'ani iliyohifadhiwa katika vifua vya vijana 21 wanaotoka katika nchi mbalimbali ndani ya bara letu la Afrika. Muda huu tunataka tupate utulivu kidogo, na utulivu huu ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utulivu wa kumwomba Allah aitulize mvua, atulize kimbunga, atulize kila kile ambacho kina nia ya kukinzana na waja wake Allah Tabaraka wa Taala kuhudhuria katika uwanja wa Mkapa siku ya Jumapili kukisikiliza kitabu chake kitukufu. Rajab Ibn Ngota, tusomee aya za Sakina alau kwa dakika 3. Rajab Ngota yuko wapi? Sogea.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Barakallahu fik. Ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika harakati za kuilingania dini hii katika hii dunia alikumbana na misukosuko na mashaka makubwa ambayo kwa hakika tunapoisoma historia yake iliyotukuka yeye na masahaba zake, misukosuko hiyo sisi bado hatujaipata. Lakini daiman kila walipokuwa wakiingia kwenye misukosuko walirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akateremsha utulivu kwao, Allah akaweka amani kwao, Allah akateremsha hata majeshi ambayo macho ya binadamu hayaoni majeshi hayo. Wakaondoka katika vikwazo, wakaondoka kwenye tabu, wakaondoka kwenye shida. Tazama katika vita vya Badri, wanajeshi takriban 310 wanapigana na jeshi lenye wanajeshi zaidi ya 1000. Wanajeshi wenye silaha duni wanapigana na jeshi kipindi hicho tunasema ni silaha za kisasa. Wanajeshi wasio na chakula wanapigana na jeshi linalokula mpaka linasaza linamwaga. Lakini pamoja na mazingira hayo, Allah aliteremsha utulivu.
kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aliteremsha utulivu kwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akateremsha majeshi ambayo macho ya binadamu hayaoni, ikawa ni sababu ya jeshi la watu 310 kuwapiga kipigo kitakatifu jeshi la watu zaidi ya 1000. Ni sawa na kusema takriban mwanajeshi mmoja anapambana na askari takribani 10 wenye silaha, walioshiba, wana ubora wa hali ya juu, lakini kwa Allah hakuna kinachoshindikana. Ndivyo tunavyoamini kwa Allah tabaraka wa taala, hakuna kitakachoshindikana katika siku ya Jumapili. Ya Rabbi, tunakuomba kupitia maneno yako haya matukufu upambe mkoa wetu wa Dar es Salaam siku ya Jumapili kuwa na utulivu na duniani kwa ujumla insha Allah. Ndugu zangu, baada ya hilo sasa hivi nimsimamishe mmoja baada ya mwingine katika hawa washiriki ambao tayari wamekwisha fika. Tuna idadi ya washiriki 10 hapa. Almutasabiqun, kullu wahid minkum idha waqafa huna yadhkuru ismahu wa umruhu wa min aina jaa. Fahimtum? Tayib. Wanaojua Kiswahili katika hawa 10 ni watatu tu, lakini pia Mkenya kidogo anaibiaibia. Tunajua Wakenya wanaongea Kiswahili lakini sio fasaha sana kama sisi wa Tanzania. Sisi uhodari wetu wa kuongea Kiswahili naweza nikakuuza na wewe uko unanitazama. Na Sheikh Jamaluddin hapingi hilo. Kwa hivyo nimewaambia kila mmoja akisimama atasema anaitwa nani, umri wake miaka mingapi na anatoka wapi. Wa kwanza Ibnu Aliyu. Ibnu Aliyu. Nataja ubini wake Ibnu Aliyu, aiwa. Yeye atataja jina lake mwenyewe, lakini pia atasema umri wake na atasema anatoka nchi gani. Taali na Ibnu Ali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي مصطفى علي، جئت من نيجيريا، عمري 25 إن شاء الله.
Mustafa Aliyu amekuja kutoka Nigeria, umri wake ni miaka 25. Takbir! Miaka 25, kitabu cha Allah kimetulia ndani ya kifua. Kuna watu tuna miaka 40, 45, 50, robo ya Qur'ani ni mtihani, lakini ndio hao ambao ya ye hi ho vyote vimekaa kichwani. Ukimuuliza mtu acheza mpira wote duniani anawajua, wana mishahara kiasi gani anajua, wana majinzi mangapi anajua, wana t-shirt ngapi anajua, wana raba ngapi anajua, wana majumba, yani kila kitu mtu kahifadhi. Kahifadhi majina ya majitu ambayo hana faida yeyote anayoipata duniani mpaka kesho yaumul qiyama. Lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyahifadhi ni tabu. Sasa ukiwa umeshindwa kuhifadhi, basi mpende, alau mpende huyu bwana Mustafa Ali aliyekuja kutoka Nigeria, umpende kwa kushiriki pamoja naye siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mkapa. Hii ni acha. Naam. Wa pili ni Ibnu Umar Hassani. Ibnu Umar Hassani, yeye atataja jina lake kwa ukamilifu, umri wake na anatoka wapi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي حسن جبريل عمر، ممثل دولة النيجر، وعمري 25 تقريبا. السلام عليكم.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hassan Jibril Omar, umri wake miaka 25 takriban, hajafika lakini anakaribia miaka 25, yani 24 inaendea mwisho kuingia 25. Kahifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. We nafsi yako inajua una miaka 27, sura mbili za Qur'ani huna. Anatoka katika nchi ya Niger.
Nchi ambayo ina mikoa mitatu tu. Si Tanzania tuna mikoa mingapi? Ina wilaya 15 tu, si tuna wilaya ngapi? Haya, kazi kwako wewe. Mshiriki wa tatu ni Ibnu Abukar. Ibnu Abukar atasimama, atataja jina lake kwa ukamilifu, umri wake na anatoka katika nchi gani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد العزيز ابن أبو بكر من دولة موزمبيق وعمري 17.
Abdul Aziz Ibnu Abubakar kutoka nchi ya Msumbiji, umri wake miaka 17. Ni ndugu zetu majirani hapo, wala sio mbali. Ukidamka asubuhi ya saa 12, saa 10 jioni haikufikii, unakuwa umeshavuka mipaka, mpaka wowote katika mipaka ambayo inapita katika mkoa wa Mtwara kuingia Msumbiji, tena kwa gari. Kijana mdogo tu miaka 17, kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala kiko ndani ya kichwa chake. Kazi kwako wewe ambaye mapambio yote ya mtu anaitwa Platinum, simsemi ni nani, Platinum unamjua mwenyewe, na hapo pia na wewe mwenyewe umeshakuwa, mimi ni timu Simba, mwingine timu Tembo. Yaani nyinyi ni watu ni washangiliaji, ni wapenzi wa timu Simba, timu Tembo, na sio timu ya Qur'an. Tuchukueni mazingatio ndugu zangu. Miaka 17. Wanne ni Ibrahim Ibrahim. Ibrahim Ibrahim atasema mwenyewe jina lake kiukamilifu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي إبراهيم إبراهيم، جئت من جمهورية بنين وعمري 24 سنة.
Kijana mwenye umri wa miaka 24 tu kutoka nchi ya Benin. Mashallah. Takbir. Takbir. Miaka 24 kutoka nchi ya Benin, ni miongoni mwa nchi zilizoongezwa katika mashindano haya ya mwaka huu. Mshiriki mwaka huu walilahi alhamdu, tunaamini watachuana vizuri sana, kwa sababu ukiwakuta kambini, pamoja na kuwa unakuta wako chumba kimoja wawili watatu, lakini kila mmoja anasemesha nafsi yake kufanya muraja walioyahifadhi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani unajua sisi tunakutana kwenye vijiwe, vipi game la jana lilikuwaje? Sijui Mokisoni Mukusini alifanya nini, lakini wao chumba kimoja, kitanda kile kile kile, kila mmoja hataki msemesha mwenzake ila kurejea alichokihifadhi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni mazingatio makubwa sana ambayo sisi tunatakiwa kuyachukua pia sisi katika maisha yetu. Yawezekana tukiweza jidhibiti kuhifadhi yasiyofaa, kuhifadhi mabaya, inawezekana ikawa ndiyo njia nyepesi ya sisi kuhifadhi maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayefuata ni Ibnu Khalid. Ibnu Khalid huyu miaka mingi sana, yani anafuatilia, wanaomba kushiriki, hatimaye katika kamati kuu ilipokaa kuona tuongeze nchi gani, tukaona tuiongeze nchi hii, na walilahi alhamdu, yeye amepata bahati kuwa wa kwanza, ni mshiriki wa mashindano haya makubwa ya Afrika kutoka katika nchi hiyo. Nani anaitwa, umri wake ni upi na nchi yake ni nchi gani?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
المرشح من ساحل العاج، عمري 20 سنة،
Ismu
خالد سنغاري.
Khalid Sangari kutoka Ivory Coast, miaka 25. Si mnajua nyinyi Cote d'Ivoire wanatoka siku na nani, wanacheza sana mpira na waliohifadhi kitabu kitukufu cha Allah wapo. Tena vijana hawana maumbile makubwa. Ukimwona Khalid kif yani hana umbile la kimpira yeye ana umbile la kiQur'an. Mmemwona eh? Semeni mashallah. Ndio hivyo, sio tu mnaona mtu anasimama alafu mnakaa kimya. Mseme mashallah ili Allah amuhifadhi na aweze kuperform siku ya Jumapili Ijlis. Sio kama Drogba sijui Tembo, muona mwili kubwa, mwili tu mdogo, lakini kitabu cha Allah kimekaa na hakina matatizo. Anayefuata hivi sasa ni Ibnu Jalo.
Ibnu Jalo atasimama, atasema jina lake na anatoka katika nchi gani. Ibnu Jalo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
اسمي عبد الله محمد جالو من جمهورية سيراليون غرب إفريقيا، وعمري 25 تقريبا.
Abdullahi Ibnu Muhammad Jalo, miaka 20, kutoka Sierra Leone, Afrika Magharibi. Watu wanakula misosi inakwenda. Ukiangalia mtu ni semeni mashallah, ndio hivyo. Wewe ukipewa kula maana yake sahani umalizi, afu anataka kuongeza mke wa pili wa tatu. Nguvu huna, unataka kuongeza mke. Unatafuta vita na uwezo wa kula ni mdogo. Acheni mambo hayo. Kwanza wezeni kula. Vita yoyote ile kwa mwanamume kwanza ale ashibe. Unakuwa pande la mtu namna hiyo. Kijana miaka 25 tu, wala sio miaka mingi yani. Amehifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka Sierra Leone, Afrika Magharibi. Nyinyi mnajua Afrika Magharibi wameshuhurika na kucheza sana mpira. Hapana, wako Waislamu wenye ghera na dini yao, wenye ghera na kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena ni watu wanaosumbua kwa kiasi kikubwa mno kushiriki katika mashindano haya, na insha Allah taasisi yenu pendwa ya Al-Hikma kila miaka itakavyokuwa inazidi kwenda, tukiingia mashindano ya 22 pia tutaziongeza nchi, tutaziongeza nchi, na hatimaye yatakuwa ni mashindano ya bara zima la Afrika insha Allah. Anayefuata hivi sasa ni Ibnu Abdu Wahid. Ibnu Abdu Wahid. Ibnu Abdu Wahid atasema jina lake kidogo dogo, anajua Kiswahili japo cha kuvunja vunja. Naam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اسمي عبد الرحمن عبد الواحد حسن، عمري 13 من جمهورية كينيا.
Abdurrahman ibn Abdul Wahid Hassan anatoka Kenya, miaka 13 tu. Miaka 13 tu. Wewe jiulize, una miaka 20, kitabu cha Allah kipo? Semeni mashallah. Huyu ndio amekuja na Sheikh Jamaluddin. Lakini sio Jamaluddin kaja naye, Sheikh Jamaluddin kaenda airport, kaingia kwenye ndege, kakutana naye ndani ya ndege, anakuja na baba yake. Naomba baba yake muone na Abdurrahman asimame. Simama. Na mashallah sisi kwetu hapa yani tunasema corona free. Mashallah. Tuseme mashallah. Tuseme inshallah corona free Tanzania. Huyu ni baba yake mtoto mwenye umri wa miaka 13 amekutana ndani ya ndege na Sheikh Monen. Msije mkasema Sheikh Jamaluddin kaa baba. Msije mkasema Sheikh Jamaluddin alivyosema hapa. Sheikh Jamaluddin amechukua tu kuwa yeye katoka Kenya. Yeye ni mpenzi wa Qur'ani na mwenyewe kahifadhi Qur'ani Sheikh Jamaluddin. Yaani msije mkaona tu kwamba Sheikh asimama hivi, naye pia kahifadhi kitabu cha Allah. Imamu wa Masjidul Jami akiingia kwenye ndege anakutana na katoto kale kanakuja kuiwakilisha nchi yake. Kwa hivyo na anatamani sana kashinde. Sisi tunatamani washinde wote hawa inshallah. Tuseme inshallah. Sasa wakishinda wote, sijui wa kwanza atakuwa nani na wa mwisho atakuwa nani, mtajaza wenyewe siku ya tarehe 25 ndani ya uwanja wa Mkapa. Anayefuata hivi sasa ni mjukuu wa Mzee Salim. Mjukuu wa Mzee Salim ndio anayefuata. Sasa hawa ni wa Tanzania Tanzania. Ndio maana unaona nikisema mjukuu tu mtu kaisha simama mwenyewe. Aseme
Naam, kwa majina naitwa Omar Abdullah Salim na umri wa miaka 25, natokea Tanzania.
Omar Abdallah Salim, miaka yake 25. Huyu katika mashindano haya anaiwakilisha Tanzania bara. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na nini? Na Zanzibar. Taasisi yenu pendwa ya Al-Hikma inazingatia hayo. Taasisi yenu pendwa ya Al-Hikma inayazingatia hayo. Sasa huyu anakuwakilisheni ninyi wana Tanzania bara. Dua zenu kwa wingi na kwa wote kwa ujumla Maana Sheikh Jamaluddin ataanza kusema sasa, mbona Abu Hafsa, mbona tena unaanza kupendelea dua iende kwa mmoja? Dua kwa Ibn Salim na kwa wote kwa ujumla inshallah. Anayefuata baada yake ni Ibn Muhammad. Ibn Muhammad Haji. Sogea mbele kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kwa majina naitwa Ishaqa Muhammad Haji, nina umri wa miaka 20, natokea Zanzibar.
Ishaqa Muhammad Haji, umri wake miaka 20, anaiwakilisha Tanzania visiwani. Anaiwakilisha Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar. Hapo mashallah tumebalance Tanzania bara, Tanzania visiwani. Kijana ana umri wa miaka 20 tu, wala hana umri mkubwa sana, miaka 20. Na wa mwisho kwa leo ni Ibnu Saif. Ibnu Saif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kwa jina naitwa Umar Muhammad Saif, ni kijana kutokea Tanzania na nimetokea katika taasisi ya Al-Hikma.
Omar Muhammad Saif, miaka yako?
Miaka 21.
Miaka 21, yeye anaiwakilisha taasisi ya Al-Hikma. Si unajua tena kwamba taasisi ndio inaandaa mashindano, ndivyo sivyo? Nyinyi mnajua wapenzi wa mpira wanatuambia baada ya ile timu inayovaa mavazi mekundu kuingia kwenye raundi gani ile mnasema? Kwenye raundi gani? Kwenye mafainali, sio? Ya sijui ya klabu bingwa, wanasema ile nafasi itawezesha mwakani kuingiza timu 4 za Tanzania kupitia timu moja. Sasa taasisi ya Al-Hikma kama yenyewe mwandaaji inapata siku zote special offer ya kumpitisha mshiriki mmoja kama taasisi inayoandaa. Na kiukweli na kiusahihi hatumchagui tu mtu pamoja na kuwa ni mtu wa taasisi, lakini anaingia katika mchujo mpaka tunaona kwamba anafaa muona kuiwakilisha taasisi, anaingia kwenye mazingira hayo. Hawa 10 kwa siku ya leo ndio tuko nao. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala awape afya 7 ambao tayari wamekwisha ingia. Katibu wa kamati ya mapokezi tayari ameniambia kwamba washiriki 7 muona wamekwisha wapokea katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wanawapeleka hoteli. Inshallah saa 10 tutampokea mmoja na jioni saa 1 tutampokea mwingine, watakuwa wamefika washiriki 22. Mmoja wa Chadi tutampokea kesho. Umeona ilitokea mtihani baada ya rais kufa, umeona, lakini mambo yamekaa vizuri. Atapanda ndege mchana wa leo, atalala Addis Ababa na kesho ataingia hapa Tanzania. Sheikh Abu Ibrahim Sheikh Nurdin Kishki ni nafasi yake sasa kumalizia baada ya kuwa tumeyafanya tuliyoyafanya hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi sitaki kupoteza muda. Nataka tunitumie fursa hii tena kuwahimiza, kuwasisitiza wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa. Safari hii nataka muje mpaka na wasiokuwa Waislamu. Nasemaje? Au dhambi? Dhambi? Kwani mule ni msikiti? Ni Alkaaba ile? Si uwanja ule? Basi tuwalete waje wasikize Qur'an. Huenda wakasilimu, eh? Kwa hiyo marafiki zenu, jamaa zenu, majirani wabebeni, waambie twende ukasikize Qur'an tu. Sawa jamani? Hakuna kiingilio, ni bure. Baada salati alfajri mubasharatan, milango itafunguliwa rasmi mwaka huu. Na milango yote tumekubaliana na watu wa usalama kwamba tunafungua milango yote na sio milango michache. Na nyinyi mnajua kuna milango upande wa Kurasini, sio? Yote itafunguliwa. Tuonyeshe nidhamu, tuonyeshe amani, tuonyeshe kwamba sisi Waislamu tuna busara, tuna tofauti na wale watu wa mipira. Naomba niseme mawili ya kumalizia. Hawa vijana mmewaona wanatofautiana kwa rika, eh? Msije mkasema sisi mashindano yetu umri ni mwisho wa miaka 25 kwa mwaka huu. Hatujui mwakani kama tukikaa tunaweza tukakubaliana kuongeza umri. Sawa jamani? Kwa hiyo usije kuona watu wabongo tunajuana wenyewe. Mkaanza kusema manjemba wale. Sheikh jamani, unajua njemba? Wabongo akikwambia njemba wenyewe wanajua. Jamani mimi nakushangaa jambo moja. Hivi wale wachezaji wa mpira wale, yule Messi ana miaka mingapi? Sio njemba yule? Anawadanganya miaka 16 mnakubali, mdogo tu yule. Hawa wazungu ndio wanavyokuaga wale, una mili mikubwa. Yaani kwenye mpira unakubali umri wa mchezaji njemba kabisa, unakubali umri wake ni mdogo. Alafu watu wa Qur'ani unawakatalia umri wao sio mdogo. Sisi kigezo chetu cha umri ni pasipoti ya mtu.
Na cheti chake cha kuzaliwa, anatuma hivyo, anajaza fomu, tumekubaliana naye. Hayo mengine na Mungu wake. Humu ndani wenyewe tuna umri mbili mbili hapa Tanzania hapa. Uongo? Sasa kwa hiyo kuna vitu vingine hakuna uthibitisho wa umri wa mtu siku hizi ila cheti cha kuzaliwa na passport, na sisi tunaamini hao wana umri huo. Sasa ukishangaa mbona yule nje, Sheikh Abu Hafsa akasema wenzetu wana miili mikubwa na wanapiga msosi, sie watu wa chipsi kuku, chipsi zenyewe wala kajisemeshi kipozeo nani kuku wale kuku matahira. Sheikh Kipozeo simamjua rafiki yangu anasema wewe unakula kuku tahira, kuku mwenyewe hata kumkimbiza upate tabu, mtakuwa na miili mikubwa kama hawa. Alafu kuku wa kienyeji wamejaa vibaya sana Tanzania, eti unawaacha wale unakula kuku tahira. Tumeelewana? Nilikuwa nabishana na discuss kidogo na kijana wangu hapa Mzanzibari huyu, mzalendo wa Zanzibar na mimi mzalendo wa bara huku, kwamba washiriki wa bara, huyu bwana Umar ni mkazi wa hapa Temeke, kwa hiyo anawakilisha bara zima, yaani upande wa bara. Alafu kuna Umar mwingine yuko hapa, alisimama Umar huyu mwingine huyu aliyovaa miwani anawakilisha taasisi ya Al-Hikma. Sasa hawa ni maumar wawili, si ndio? Sheikh Jamaluddin anasema inshallah yeye kaja nani? Na mshindi ana haki ya kutamani mtu wa taifa lake ku hata hawa ukikaa nao hawa watakwambia wengine walifanywa visomo vizito vizito wakashinde, au uongo? Sasa mimi nilikuwa namwambia huyu kijana wangu huyu Mbaruk, na mimi nitaomba Allahumma unsur Tanzania bi ahadi al-umaraini.
Takbir!
Akasema Allahu akbar, akasema wabara mshaanza ubaguzi na si Ishaqa wetu.
Takbir!
Nikasema sasa ndo kashaitwa Ishaqa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzoni mwa da'wa alimwomba Allah, kuna miamba miwili, kuna mwamba anaitwa Umar ibn al-Khattab na kuna mwamba anaitwa Amru ibn Hisham ambaye jina lake maarufu Abu Jahal. Sawa. Mtume alimwomba Allah unusuru Uislam, upe nguvu Uislam kwa kumsilimisha mmoja wa Umar hawa wawili. Aliyesilimu Umar gani? Ibn al-Khattab, na Uislamu ukapata nguvu. Sasa nikasema na mimi napiga dua kwamba Allah, safari hii Tanzania ituletee ushindi nambari moja kupitia Umar wawili. Akana bana, si wa kwetu Ishaqa, mshaanza mambo yenu ubara ubara. Nikamwambia basi Ishaqa tunamchomeka vipi hapo kati Yesu jina lake Umari? Akasema Ishaqa yeye na ushahidi kuwa ndio yule mtoto wa Nabii Ibrahim ambaye alipona kuchinjwa. Nikamwambia hapana, sio Ishaqa, ni Ismail. Akanambia ana aya zake. Nikamwambia aya zako zinasemaje? Akasema madama amepona kuchinjwa, basi safari hii nafasi inakwenda Zanzibar. Kiufupi sisi ni Watanzania, tuwaombee kila la kheri wa vijana na ukitamani ashinde Mtanzania sio dhambi. Sheikh Jamal mwenyewe akasema sio dhambi akitamani ashinde nani? Mkenya. Allah subhanahu wa ta'ala ayafanikishe mashindano haya yapite salama salmin. Allah, tunakuomba wewe ndio unaleta mvua. Mvua aleti CNN wala mzungu wala mchina. Uongo kweli? Mvua analeta nani? Wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yunshiru rahmatahu wa yanshuru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid. Si ndio? Suratu Shura, si ndio jamani? Allah ndio anateremsha mvua, Allah ndio analeta kimbunga, Allah ndio analeta kila kitu. Sisi tunasema hivyo ni vyake, vipige breki kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Tuseme amin. Na ninakuombeni kwa heshima na taadhima kila mmoja wenu kuanzia sasa, hasa leo baada salati al-asri, kuna saa maalum ukinyanyua mikono yako mbinguni mambo yako ni tit for tat, kwa kauli ya Mtume Muhammad kwamba ile saatul ijaba katika siku ya Ijumaa, kauli yenye nguvu, alqaulu rajih wal sawab wal asah min baini aqwali alulama, kwamba ile risali moja ambayo milango ya mbingu iko wazi siku ya Ijumaa na maombi yanakubaliwa ni baada ya kumalizika swala la asri mpaka magharibi. Kuna masaa mangapi hapa katikati? Hayo mawili leo jifungie ndani, kaa mbali na mtu, jifungie, sema ile masaa mawili, sema ya kwako, yapenyeze vizuri kweli kweli. Huu ndio muda wa kupokelewa. Mwambie ya Rabbi, nimefunga kwanza, na dua ya mtu mwenye kufungwa ni yenye kukubaliwa. Alafu naomba ndani ya saatul ijaba, wa asa an takuna saata ijaba, sawa. Na umswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi leo, siku ambayo ukimswalia kwa wingi sala zako anafikishiwa live, sawa.
Omba ya kwako, mwisho muombe Allah, ya Rabbi, hukuyaleta mashindano haya yakafanyika Tanzania, yamevunja rekodi. Nchi hii imetangazika kwa sababu ya mashindano. Sawa si sawa? Dunia inashangaa mashindano yakipita, wanaona ni football au ni mashindano, si mnajua ni mchezo wa football au ni kitu gani? Hii ni Allah na hikma yake kutuchagua sisi wa Tanzania ili jambo kufanyika ndani ya Tanzania, ndani ya Dar es Salaam, lakini kubwa zaidi ndani ya Temeke. Tumwombe Allah na msisahau. Wangapi wananiahidi kumwomba Allah? Omba ya kwako, kisha omba ya Rabbi apitishe salama salmin. Jua izuie isiwe kali, mvua ni ya kwako izuie, hicho kimpunga apelekee wenyewe wazungu wanatutabiria ubaya. Zuia kila kitu na onyesha muujiza wa kitabu chako. Tuseme amin. Namalizia, Allah asema attala alghaiba am ittakhadha inda arrahmani ahda. Hivi huyu anaisema Jumapili na tabiri kuna jambo hili, amechungulia ghaibu ya Allah au ameingia mkataba na Allah mpaka akayajua kuyasema hayo? Na niahidi kwenda kuomba dua. Jiombeni ya kwenu. Mimi najua mna majanga mengi vijana, uongo imani? Kila mtu ana majanga yake. Mimi mwenyewe na majanga yangu kibao hapa, na ya kwangu nayatamani, mengine sijayapata. Kweli jamani, si kweli? Hivi kuna mtu ambaye mambo yake super? Asimame hapa, kidume gani ambaye mambo yake super, hana noma wala kokoro, hana shida yoyote, dhiki hana, fedha anazo, afya njema anazo, watoto anao, si bachela wala bachelati, wapo? Wapo? Ina maana kama kila mtu ana matatizo yake, ombeni dua baada ya asr mpaka maghrib, jifungie pahala, hata chumbani kwako, zima saa, zima simu, zima kila kitu, mwambie ya Rabbi, mimi na wewe leo. Na mwisho sema ya Rabbi, nimetia nia kuhudhuria mashindano yako, usitufedheheshe, usituumbue, acha kitabu chako kisomwe na dunia itikisike. Tuseme amin. Barakallahu fikum.
Mimi namalizia moja la mwisho na naliwekea msisitizo hili jambo, manake mara nyingi sisi tunajuana, watu watasema jamaa anachomekea anachomekea, lakini nasema ninalolisema niko ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi wabillahi watallahi, ni jambo la hakika na insha Allah litatokea. Kuna zawadi ya mshindi wa kwanza ikiwa ni Mtanzania nyumba, kwa sababu sheria za Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, asiye Mtanzania hawezi kumiliki nyumba. Sheikh Jamali, asiye Mtanzania hawezi kumiliki nyumba. Ina maana ikiwa mshindi atakuwa asiyekuwa Mtanzania, ataondoka na kitita cha dola zenye thamani ya nyumba pale pale, na tutatafuta ulinzi wa kuondoka nao, asindikizwe. Mmeridhia eh? Lakini ikiwa ni Mtanzania, ni nyumba iliyokamilika, mnaiona kwenye picha, iko ndani ya manispaa ya Temeke, ina kila kitu. Nyinyi mmezoea tu mtu akiwa mwanamuziki hii ho ha, basi tayari anakuwa hivi. Qur'ani pia inampa mtu makazi na maisha bora pia. Lakini sanjali na mshindi kupata nyumba, ndio mimi nimesema wallahi wabillahi watallahi, ni jambo la hakika, pamoja na zawadi ya msahafu robo ya mwisho ya Qur'ani ya tafsiri ya Kiswahili, wahudhuriaji 5,000 wa mwanzo kuingia katika uwanja wa Mkapa saa 12 asubuhi ya tarehe 25, watu 5,000 wa mwanzo watapata zawadi maalum. Zawadi gani? Wahi. Zawadi gani? Wahi. Uwe ni miongoni mwa hao watu 25,000 ukaipate zawadi hii, na ikiwa utakuwa wa kwanza geti linafunguliwa kuipata, basi njoo Ijumaa ya wiki ijayo uniambie Abu Hafsa ulitudanganya na uliapa kwa uongo. Nimeapa nikiwa na uhakika, na zawadi hiyo tayari imekwisha andaliwa na walilahi alhamdu imepitishwa na watu wa vyombo vya ulinzi na usalama, igaiwe kwa watu 5,000 wa mwanzo kuingia katika uwanja wa Mkapa tarehe 25 siku ya Jumapili. Baada ya kuyasema hayo, naomba Sheikh aje kidogo afafanue jambo la nyumba.
Ndugu zangu, naomba tumalize. Nyumba imetolewa na benki ya Kiislam PBZ. Kirefu chake nini? People Bank of Zanzibar. Benki ya Kiislam, benki ya watu wa Zanzibar, ni benki ya Kiislamu ya watu wa Zanzibar. Wao wamenunua nyumba ina thamani ya shilingi milioni 40, Ina vyumba vinne, ina master bedroom, ina frame ya duka, ina ua dogo. Kwa Mtanzania atakapokuwa mshindi wa kwanza anatolewa kimaisha, tunamtoa kimaisha, tunampa nyumba. Temeke, mji wa makeke, watu wake hatupendi upweke, ukikaa vibaya tunakupiga mateke.
Takbir!
Wengine inaonekana wengine wametoka Ilala nyie. Mbona mmenunua? Haya jamani, sasa unaweza kujiuliza ikiwa mshindi wa kwanza si Mtanzania tunampa milioni 20. Si kuna gap kubwa baina ya thamani ya nyumba na pesa taslima anayepewa si kwa Mtanzania, sio? Sasa msije mkasema huo ubaguzi, hata kwenye Qur'ani mnachakachua. Kwa nini huyo asiyekuwa Mtanzania naye msimpe milioni 40 keshi? Jamani, nyumba hatukuitoa sisi. Nyumba imetolewa na mdhamini mwingine, Al-Hikma Foundation. Kama kawaida yetu tumeandaa milioni 20, Mtanzania au asiwe Mtanzania. Benki ya Kiislam PBZ imejitokeza, imesema akishinda Mtanzania nyumba hiyo. Sasa tuwazuie wasitoe nyumba au sie tujitutumue tujiumize? Basi asiposhinda Mtanzania si tutoe 40. Nanga yenyewe sasa hivi inapaa, nyinyi mnajua. Si mnajua kama nanga inapaa? Kwa hiyo muelewe tu, hii ni tunu maalum, ni zawadi iliyotoka kwa mdau, sio sisi Al-Hikma. Unless leo mseme jamani, hata nyumba pia muizuie msitoe. Toeni 20, muda wa kuwa akishinda sio kwa Mtanzania anapata 20. Mnaunga mkono hilo? Eh? Kwa hiyo iko hivyo kwamba nyumba inatolewa na mdau mdhamini mkuu wa mwaka huu wa mashindano haya. Sawa jamani? Kwa hiyo asiposhinda Mtanzania zawadi yake milioni 20 za Kitanzania, karibia dola 8,000 9,000. Kwa hiyo hakuna ubaguzi, sisi tuko makini, hatutaki mchezo hata kidogo katika masala ya Qur'ani. Wal Qur'anu hujjatun laka au alaika. Mtume anasema Qur'an ni moja kati ya mawili, siku ya kiyama ikutetee au ikuangamize. Mimi sitaki kuangamizwa na Qur'ani, siwezi kufanya uchakachuaji katika Qur'ani. Nzuri tu jamani, sawa eh? Hata wewe leo ukisema bwana Mtanzania akishinda akachukua nyumba na muongezea na 500,000, nizuie? Nizuie usimpe? Mimi sio jukumu langu. Anaitaka atoe zawadi hiyo. Tumeelewana jamani eh? Na matokeo wallahi wabillahi watallahi wa rabbil Kaaba, matokeo hatuyapangi. Hatuna sababu ya kuyapanga. Na majaji hawaingiliwi. Tuna jaji kutoka South Africa, tuna jaji kutoka Kenya Nairobi, kuna jaji kutoka Uganda Kampala, na majaji wa Kitanzania. Hatuyapangi, hatuwaingilii maswali wanayo wao. Hatuwezi kufanya maskhara kwenye Qur'ani, kwa sababu Qur'ani siku ya Kiyama itasimama katika mahakama ya Allah, ama iwatetee watu wake au iwaangamize walioifanyia dhulma. Sisi hatuko tayari kuangamizwa na Qur'ani. Naomba muelewe Waislamu. Mmenielewa mjanielewa? Suala la nyumba mmeelewa mkuelewa? Kwa jambo liko hivyo. Inshallah tukutane Taifa Jumapili kesho kutwa.
Na ndiyo maana kwa maneno hayo ya mwenyekiti nikimalizia, mashindano yaliyopita mwaka juzi mshindi alikuwa ni mwakilishi mshindani kutoka Senegal. Maanake pamekuwa na mazingira ya taasisi ya Al-Hikma kupanga, hawezi mtu kutoka nje akaja akashinda. Ni mashindano free. Tunamuomba Allah atupambe na ikhlasi na uchamungu, tusiingilie majaji katika jambo hili, wawe na uhuru wa kuifanya kazi na haki ipatikane.